Hello, karibu tena katika Jifunze Leo YouTube channel. Usikose kusubscribe channel hii kwa sababu inakuletea matilio moto moto, inakuletea dondoo mbalimbali kwa wewe mwanafunzi unayesoma, kwa wewe mwanafunzi ulio PC, ulio QT, kwako itakuwa ni suluhisho kwa kiasi fulani. Leo naomba tuangalie katika uchambuzi wa kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe kilichoandikwa na Edwin Semzaba. Huyu mwandishi aliona kweli penzi ukiliendekeza litakuletea uzembe kweli kweli, popote utapokuwa, iwe ni kazini, iwe ni shambani, utakuwa mzembe kweli kweli. Sasa tuangalie nafasi ya mwanamke katika kitabu hiki cha Penzi Kitovu cha Uzembe. Mwandishi katika tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe kilichoandikwa na mwandishi huyu Edwin Semzaba ameweza kumchora mwanamke katika vipengele kama ifuatavyo. Moja, mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe. Mwandishi huyu nguli kabisa anatuonyesha huwa kupitia wanaume wa kijiji hicho kuoa wanawake zaidi ya mmoja kwa kutumia muhusika Mito Mingi ambaye alikuwa na wanawake wawili ambao aliwatumia kukidhi mahitaji yake mwenyewe. Kwa nini anasema kukidhi mahitaji yake mwenyewe? Maana yake aliona kwamba muda wowote anaweza kapikiwa chakula au akalala nao kufanya nao mapenzi na kuburudisha mwili wake. Na nafasi namba 2 ya mwanamke katika jamii, huyu mwandishi wetu nguli kabisa Edwin Semzaba anamchora mwanamke kama mzazi na mlezi wa familia. Mwandishi ametuonyesha haya kupitia mhusika Mama Mazoea aliyekuwa mlezi wa familia. Aliweza kumlea na kumwonya Mazoea pale alipokuwa akiona tofauti. Kwa nini alipokuwa akiona tofauti? Tunajua dhahiri katika jamii kwamba binti anapofika umri wa kubarehe, hapo ni umri wa kwake kuanza kuchanua, ni umri wa kuanza kupendeza. Wanaume huweza kuvutiwa na binti huyo, hatimaye kujikuta anamtongoza na kujikuta anafanya naye ngono, hata wakaweza kumpa mimba na magonjwa. Hivyo Mama Mazoea aliona ni vema amuonye mwanaye huyu Mazoea asije kapata madhara hayo. Hivyo tunaona kwamba ni mlezi katika familia. Asante. Tuangalie nafasi nyingine ya tatu ya mwanamke kama mtu asiye na maamuzi. Mwandishi ameonyesha haya kupitia mhusika wake Mazoea ambaye alikuwa hana maamuzi, kwani alichaguliwa mchumba na mzazi wake badala ya kwake yeye kutafuta mchumba ampendaye, mchumba ambaye atamkidhi moyo wake. Hivyo alisukumizwa tu na wazazi kwamba kuwa na mpenzi huu ambaye utaolewa naye. Hivyo mwanamke amechora kama mwana ni kiumbe kilichokuwa hakina maamuzi. Pia mwanamke kama kiumbe duni. Mwandishi huyu nguli kabisa ameonyesha kwamba mwanamke ni kiumbe duni. Mwandishi ameonyesha kwamba mwanamke ameonekana kudharauliwa na wanaume na akili zake kufananishwa na mtoto. Pia mwanamke hathaminiwi na hafikiriwi kuwa anaweza kuchangia jambo lolote la maana. Kwa mfano, wakati Mazoea anatoroshwa na Ngoswe, baba Mazoea akauliza wake zake kwamba hivi ninyi hamkuona dalili zozote juu ya watu hawa? Kwani Mazoea alikuwa ametoroshwa na yule muhesabu watu, yani wakati wa sensa alitoroshwa. Kwa hiyo mwanamke anaonekana ni kiumbe duni, kwamba alishindwa kugundua dalili hizo, alishindwa kugundua kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya Mazoea na yule muhesabu sensa. Asante, usikose kusubscribe channel hii hapa, tukulete dondoo zingine zaidi na zaidi.